Sitawahi rudia, nakwambia tu kweli.
Kwa hiyo unafikiria mtu kuwa single, kuwa peke yake ni shida?
Nitarekebisha kabisa.
Si shida.
Kwangu ni shida.
Yaani amani, bora mtu awe na amani.
Kwangu ni
Mimi bora nina amani yangu, mimi sina shida yoyote. Kwa kama unaona tu raha ya dunia unasikia raha ya dunia unaisikia ni tamu kwako.
sasa naona
Haya. Endelea na raha yako. Mimi nimekupa yani hiyo chance yote, wewe fanya raha za kwako. Ukiona leo ubadilishe huyu, kesho huyu, kesho huyu.
tafadhali
Yaani wewe unaniaibisha hata Facebook, yaani mtandao kila sehemu wewe.
naomba tu
Alafu mimi nijiite mimi mke wako.
ndio nakwambia sitarudia, hiyo nisharekebisha. Kwa hiyo muda tumekuwa pamoja nimerekebisha.
Ah, hapana sasa.
We bwana Festus, we kwanza hata nimeshinda hata vile nikutetee kwa sababu ulinidanganya huku niambie ukweli wa mambo.
Yes.
Kuna mambo mengi ambayo Gladys anaeleza saa hii ambayo sikuwa nimesikia.
Mm.
Eh? Wewe shida yako ni mambo ya wanawake, haikuwa mambo ya kazi, kwa sababu huyu ni mke ambaye hata akizungumza naongea alikuwa nakupenda, lakini wewe ukaanza kuingilia mambo ya wanawake, ndio imeleta hii shida yote.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nakuachia kwa mikono ya ulimwengu, eh?
Mm.
Eh.
Tafadhali tu mshawishi tu aweze kunisamehe. Nita nini nimetarekebisha kila kitu.
Hapana, ungeniambia kulikuwa na hii shida ya wanawake, mimi ningejua vile nakutetea, lakini saa hii utajitetea kivyako.
Mm.
Hmm?
Eh.
Wewe uliniambia ilikuwa ni mambo ya kukosa kazi, nikakuonea huruma, karibu hata nitoe machozi nikimagine ni ndugu yangu amepoteza kazi, mke akamwacha, kumbe ni mambo ya wanawake
Eh. Sasa
Na kupiga bibi.
na kupiga bibi. Na Facebook pia umeweka picha ya huyo sijui aliitwa nani, Gladys, huyo msichana
Anaitwa Felista, maana anafanya kazi na yeye.
ameweka picha ya Felistas.
ni rafiki yangu.
Nimesikia pia kuna ha?
Radio Jambo Patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Ishu nyingine ni ya huyu jamaa ambaye anaitwa Steven Mutinda ambaye ana miaka 28 na anatoka Machakos. Sasa hivi yuko Kitengela. Ningeomba mnipatanishe na mke wangu Elizabeth Amwende ambaye ana miaka 24. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 3 na tuko na mtoto mmoja ambaye alikuja naye. Nilikosana na bibi yangu Julai 2025 kwa sababu ya kutozaa. Nilipomwambia atoe hizo sindano za family planning akakasirika na akaenda kwao. Kwa sasa mimi niko Kitengela na yeye ako kwao maeneo ya Kitui, na akanipatia namba ya Mwende. We, okay. Haya, Mutinda, tunakupigia simu utuambie.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Hivyo tunampatia bwana Mutinda Steven nafasi ili aweze kupatanishwa. Mutinda.
Ngoja kwanza jamani, mimi.
Hello?
Hello.
Mutinda, habari gani?
Nzuri sana.
Uko tayari kupatanishwa?
Niko tayari.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na Mwende.
Tulikosana hii mambo na family planning,
Mm. Uh-huh.
ndio tulikuwa tunakosania, nikimuuliza anatoka anaenda kwa sister yake ama kwa kazini yake, anakaa huko siku mbili tatu, tunaongea anarudi,
Mm. Mm.
alafu na mambo ya nyumba kidogo kidogo.
Mhm.
Sasa vile nilimwambia hatutakaa hivyo,
Mm.
akakasirika, akatoka akaenda nyumbani,
Mhm.
akamaliza miezi 2 tukaongea, nikamtumia fare akuje, hakurudi.
Mm. Mhm.
Sasa ndio nikaona nitume message huko nione kama nitasaidika.
Okay, kwanza kabisa bwana Mutinda, huyu mwanamke unasema alikuja na mtoto, eh?
Alikuja na mtoto.
Mkaanza kuishi pamoja. Umeenda kwao?
Kwa sijaenda.
Hujaenda kwao. Kwa hivyo ni kama hujamuoa.
Lakini ndio hiyo program ndio ilikuwa kwa njia
Hiyo ndio program ilikuwa kwa njia,
kabla atoke.
lakini wewe ulikuwa unataka kuzalie, unataka kumzalia akuzalie, hujaenda kwao, hujamuoa.
But hizo ni vitu zilikuwa kwa process.
Mutinda, unajua already nishajua shida iko wapi.
Nishajua.
Eh,
Vile umeongea tu nishajua. Huyu mwanamke kumbuka ako na mtoto ambaye amekuja naye.
eh, eh, eh,
Na huenda huyu jamaa ambaye alimpatia huyu mtoto alimfanyia vile vile wewe unataka kumfanyia.
eh,
Na hiyo ndio labda aliogopa. Akisema huyu jamaa anataka kunipatia mtoto mwingine na yule mwingine pia alinipatia mtoto akaniacha vile kabla nioe.
eh, mm,
Kwa hivyo Mutinda, hii kesi yako ni rahisi. Kabla utake huyu mwanadada akuzalie, ungeenda kwao, ujitambulishe, umuoe.
eh, eh, eh,
Ukishamuoa mwambie sasa toe family planning, mpate mtoto. Hiyo family planning labda ameweka kwa sababu hataki kupata mtoto mwingine nje ya ndoa.
eh, mm, mm.
Unaelewa ndugu yangu?
Lakini tukikutana tuliongea, akaniambia atatoa.
Alikwambia atatoa.
Yeye aliniambia hivyo. Na vile tulikuwa tukakuja tukakaa tukamaliza mwaka moja, ndio nikamuuliza hiyo maneno, nikaona ameanza kukasirika. Eh,
Anakasirika kwa sababu anakumbuka, akiimagine huyu jamaa yani anataka tu kunizalisha tena.
eh,
I can already read her mind hata kabla nimpigie simu.
eh.
Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Mimi niko Kitengela,
Yeye yuko wapi?
yeye ako Kitui nyumbani kwao,
Alienda na mtoto.
alienda na yeye.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tufanye namna gani?
Nilikuwa naomba kama mngenisaidia aweze kurudi tuendelee na maisha yetu.
Mimi nataka hata kama narudi wewe ujipange umuoe tafadhali.
Eh,
Umesema unampenda na yeye anakupenda.
eh, eh,
Mimi nataka umuoe. Baada ya pale ndio sasa anaweza toa hiyo family planning.
mm, eh,
Hiyo itakuwa sawa.
eh,
Haya, shikilia hapo tumpigie, tumwambie vile tumeamua, sawa?
haya.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia, baada ya dakika moja hivi tunampigia Mwende. Hivyo tunamtafuta Mwende.
Hello.
Hello, Mwende.
Hello.
Habari asubuhi Mwende.
Poa.
Umeamkaje?
Nimeamka poa.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee.
Hello.
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa, anasema kuna vile mlikosana
Eh.
na alikuwa naomba kama anaweza kuomba msamaha.
Anaitwa nani hiyo jamaa?
Anaitwa Steven Mutinda.
Eti?
Steven Mutinda, Mutinda. Mutinda unamjua?
Mutinda, Mutinda. Eh.
Mutinda Steven, eh? Anatoka Kitengela.
Eh.
Kwa hivyo anasema kuna vile mlikuwa kwa mahusiano,
Eh.
alafu alikuwa na insist eti utoe family planning ili mpate mtoto, lakini hiyo ilikukasirisha na ukaamua kuondoka.
Eh. Mm.
Sasa sijui kama ilikuwa ni kwa sababu au nataka mimba kabla kuoe ama ilikuwa ni sababu gani?
Wa? We, ni sawa. Ako wapi hata ako wapi aniambia tulikosania nini nini.
Haya.
So hizo mambo mingi sijui.
Haya. Yuko hapa kwa line. Mutinda,
Eh.
Yes.
ongea kwa sauti, ongea na Mwende yuko hapa.
Eliza,
Eh.
hello. Habari ya asubuhi.
Nakusikia, ongea.
Mutinda, ongea kwa sauti.
Habari ya
Ongea kwa sauti.
hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Poa.
Uko aje?
Hello.
Ndio nimetuma
Mutinda, ongea tafadhali Mutinda. Time inaenda.
hello.
Kusikia.
Eliza,
Ah.
nimetuma SMS huko
Eh.
nione kama tutasaidika, turudi tuendelee na maisha yetu.
Hmm.
Nilikukosea lakini nakuomba msamaha. Najua nilikukosea.
Ati?
Najua nilikukosea lakini naomba msamaha.
Hello.
Yes, yes.
Nakusikia. Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana urudi tuendelee na maisha yetu.
Mutinda, kuna kitu tuliamua mimi na wewe kabla tupigie Eliza. Hebu mwambie vile tumeamua.
Sasa nilikuwa nataka kabla urudi
Ati?
tukuje kwanza nyumbani, tukae chini tuongee, tujue vile tunafanya ndio sasa ukuje.
Okay, Eliza, sikiza vile tumeamua na nani na Mutinda, eh? Kwa sababu nimemuuliza umeoa huyu msichana, umeenda kwao? Akasema hajaenda kwenyu, hajakuja kwenyu. Na hapa na yeye ana insist utoe family planning ili umpate mtoto. So nikamwambia huenda Mwende hataki kutoa family planning kwa sababu haujamuoa, na huenda anafikiria utamfanyia kama vile yule mwanamume mwingine ambaye pia alimpatia mimba na hajamuoa.
Eti.
Kwa hivyo nikamwambia Mutinda, wewe funga safari uende kwa kina Mwende, mzungumze na wazazi, itambulike kwamba Mwende yuko na Mutinda. Hata kama hana pesa ya mahari na hayo mambo mengine atasort baadaye, lakini itambulike rasmi kwamba ako chini ya Mutinda. Alafu baadaye ndio mnaweza kuelewana kama unatoa family planning mpate mtoto mwingine, lakini lazima afuate utaratibu rasmi. Mwende hapo unasemaje?
We, mi hapo siwezi sema kitu juu hawajawahi kuja kwetu, hawatambui mzazi wangu mwenye niko na yeye. Tangu nitoke huko hawajawahi mpigia simu. So hata sijui niseme aje.
Lakini wewe msimamo wako ni gani? Kwa sababu hiyo ni ushauri tu nilikuwa najaribu kumpatia. Nilikuwa najaribu kumpatia ushauri.
Iko sawa, sijakataa. Lakini si mwanzo watambue huyu mzazi mwenye niko na yeye. Mi nikikuja huko na wabeba wote kama wazazi wangu, nabeba kila mtu kama lakini eti ile kupigia mzazi wangu simu amjulie hali hakuna, na niko na mzazi. Ningekuwa sina mzazi ni sawa, tukae hivyo, lakini niko na mzazi hata kama ni mmoja, mpigie simu mjulie hali.
Hata si simu, mimi nataka akuje moja kwa moja, unaelewa? Aje kwenyu ajitambulishe. Eh? Ni ushauri nilikuwa nataka kumpatia. Ama wacha nikuulize Mwende. Mmekaa kwa mwaka moja, mmekaa kwake mwaka moja.
Mwaka moja ama 3 years.
3 years. Na hizi miaka mitatu kwa nini haujakubali mpate mtoto?
Nilikataa kupata mtoto juu hawa watu hawako serious na maisha, juu sasa nitapata mtoto aje hawajawahi kanyanga kwetu, hawajui kwetu.
Exactly.
Nipate mtoto na kitu mbaya inifanyikie.
Exactly. Mwende, hiyo ndio kitu nilimwambia. Exactly. Na nilijua hiyo ndio shida. Niliambia Mutinda. Nikamwambia Mutinda, ngoja tutapigia Mwende, utaona akisema the same thing. Amekataa kupatia mtoto kwa sababu haujaenda kwao ukajitambulisha rasmi ukamuoa. Mutinda, unaona nilikwambia? Hebu niite Prophet Gidi. Nilikwambia, hiyo ndio shida. So unaona sasa Mwende amesema mwenyewe. Umekaa naye miaka mitatu, wewe unasumbuka unasema oh, msichana ni mbaya amekataa kutoa family planning, ilhali wewe ndio umekataa kwenda kwao. Unataka kumpatia mtoto mwingine alafu umwache kama vile aliacha na ule mtoto mwingine. Mutinda, unaelewa makosa yako?
Nimeelewa.
Yeah. Kwa hivyo kama bado unampenda Mwende, wewe funga safari moja kwa moja uende kwa kina Mwende Kitui. Kitui si mbali na Machakos.
Ghost, Machakos na Kitui ni pesa ngapi?
Tiba samono, it's just there.
Hey, it's just there.
It's just there, not over.
Kwa hivyo Mwende, we uko tayari kupokea Mutinda aje kwenyu ili mzungumze, akuoe rasmi na urudi kwake? Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Okay. Kwa hivyo Mutinda, the ball is in your court. The ball is in your court. Sasa Mutinda we, hebu kusambia Mutinda na Kikamba kila afaa kufanya.
Mutinda kwa twambo isia ndeo mara moja. Si sawa?
Mara moja. Hii kesi imeisha. Kwa hivyo wewe Mutinda, shida yako ni kidogo. Wewe ongea na watu wa kwenyu, mfunge safari, muende kwa kina Mwende, muongee mara moja. Mkishamaliza Mwende, toa hiyo family planning mara moja akisharudi. Unasikia Mwende hata amecheka. Hii inamaanisha anaelewa. Kwa hivyo Mutinda, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mwende tukimalizia, mwambie tafadhali.
Eliza, mimi nakupenda sana, ningeomba urudi tuendelee na maisha yetu, lakini kabla hiyo nitafanya hivyo kwanza. Huwa nafurahia ukiwa karibu na mimi na nakupenda tena sana sana sana.
Okay, Mwende, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Mutinda tukimalizia?
Yeah. Mimi chenye naweza mwambia nampenda sana but maneno mingi yaache.
Kuna maneno mengine tena apart from hii mambo ya kupata mtoto?
Unajua hata nikuje kwetu mambo mengi waliongea but ni sawa, hizo ni mambo za ndoa, tunavumilia tu. So maneno mengi ishe.
Okay, maneno mengi ishe kuanzia leo eh? Amen. Kwa hivyo Mutinda, maneno mengi malizana nayo, wewe concentrate vile unafunga safari kwenda kwa kina Mwende ili uweze kumpokea rasmi na baadaye atatoa hiyo family planning, sawa?
Haya.
Na utaweza kupata mtoto na mtaanza maisha yenu upya kwa sababu mnapendana nyinyi wote. Ni sawa?
Ni sawa.
Mimi nawatakia kila la heri eh?
Haya.
Haya, Mwende. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho. Mimi nakutakia kila laheri na asante sana kuchukua msimamo. Unajua wanadada wengi wanakimbilia tu pap, wamepachikwa mimba, wanaachwa, wanaanza kulia hapa nje, lakini wewe ulishikilia ukasema mpaka amalize hiyo shughuli ndio utaweza kutoa hiyo family planning. Pongezi sana, wewe ni mfano mzuri kwa wanadada wengine ambao wanasikiza. Sawa? Asante sana na uwe na siku njema.
Radio Jambo Patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Haya basi, karibu tena, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Naona pale ni saa 2 na dakika 35, saa 2 na dakika 35. Haya basi, yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha na huyu shabiki anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Festus Luteti ambaye ana miaka 30, anasema ako Machakos, lakini sasa hivi niko Dagoretti hapa jijini Nairobi. Naomba kupatanishwa na bibi yangu Gladys Sorobeya ambaye pia na miaka 30, ni age mates eh. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4 na tuko na mtoto mmoja. Tuliachana 3 months ago na aliniacha bure kabla nijue wakati job yangu iliisha. Kwa sasa mimi niko Dagoretti na yeye ako kwao maeneo ya Kisii na akanipatia namba. Kwa hivyo tunamtafuta Festus tueleze mambo yake na tuone vile
Please enter your password followed by the pound key.
kisha tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Festus tafadhali,
Thank you.
na bora naona ni kama hii jina tushaimpatanisha, lakini acha tumuulize.
Halo.
Habari gani Festus?
Salama sana bwana Gidi.
Tumewahi kukupatanisha?
Ah, mjawahi nipatanisha.
Oh, kwa hivyo ni jina tu labda na confuse eh?
Eh.
Aya, hebu tueleze kwa ufupi na uongee kwa sauti, nini ilitokea?
Okay, sasa ni miezi 3 imeisha kutoka bibi yangu aondoke. Aliondoka tu juu ya sababu hazina msingi, sababu ya hela ilikuwa shida kidogo. Kwa sababu kazi ilikuwa inaleta shida.
Kazi ilikuwa imeisha.
Sasa akashawishiwa na ndugu zake aondoke. Wakamwambia siwezi msaidia, tuwezi saidiana, aondoke kwanza aende kwao. Sasa kutoka hapo amekuwa amepotea kidogo kwa simu. Na wakati nilimpata nikajaribu kufuatilia, nikasikia ni kama hataki kurudi, saa zingine anasema anaweza rudi. Sasa anafanya anachanganyikiwa. Ndio sasa nilikuwa nataka mnisaidie niweze kuongea na yeye nione kama atakubali.
Okay, na tangu aende umejaribu kupata kazi ama bado uko katika ile hali yako ya hapo awali?
Oh, nimejaribu kupata kazi. Saa hii sasa hakuna shida.
Oh, kwa hivyo tayari ulipata kazi na umejaribu kumwambia kwamba umepata kazi, kwa hivyo shida ambayo ulikuwa unapitia hautapitia tena.
Nimeongea na yeye, anajua.
Anajua. Na kwa nini hajarudi? Anasema nini?
Sasa nikiangalia naona tu ni kama amekwama, ni kama bado anapewa mawaidha ya asirudi. Ni kama tu sababu za kufanya tu nitenganishwe na yeye.
Na huu wakati ambapo alitoka kwa sababu ya ukosefu wa kazi, ulijaribu kujikakamua wakati unajua unaweza kosa kazi ndiyo, lakini kuna vile unajituma tu, labda kibarua moja mbili, ama ulimpiga ama ulimtukana ama ulimdharau wakati huo?
Sijawahi mdharau, hata tulikuwa tunaishi vizuri. Tulikuwa tunaishi vizuri, ni mke ambaye ananipenda, ananiheshimu. Hatujawahi kuwa na shida.
Okay, kwa hivyo hamkuwa na shida wakati huo.
Hatukuwa na shida.
Na ndugu zake ndo nasema walimshawishi akaondoka. Okay. Haya, aopo hujanidanganya, wacha tumtafute.
Yeah.
Mtoto alienda na mtoto? Okay.
Na unawashughulikia?
Alienda naye. Yeah.
Unashughulikia mtoto?
Nikipata nini namtumianga pesa tu. Lakini yeye alikuwa ameniambia hata yeye ako salama, saa simuelewangi.
Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, wacha tumtafute baada ya dakika kama 2 hivi. Basi karibu tena Radio Jambo. Unaona pale ni saa 2 na dakika 42, saa 2 na dakika 42, na tunaendelea na patanisho. Umesikia vile Festus amejieleza, anasema alikuwa anaishi vizuri na mke wake, lakini kuna wakati kazi iliisha, na vile kazi iliisha inaonekana walikuwa wanapitia hali ngumu ya kimaisha pale. Mandugu za huyu mwanadada anasema walimshawishi kwamba aondoke kwa hii shida ambayo anapitia, na hapo ndipo mke wake aliondoka akaenda zake ama akaenda kwao. Sasa hivi anasema amepata kazi, ametulia, mambo yamerejea vizuri, kwa hivyo anatamani sana kurudiana na mke wake. Kwa hivyo ningependa tumpigie mke wake ambaye anaitwa nani yule, Gladys, eh?
Yes.
Na tuone kama wataweza kupatana. Lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana na waweze kuelewana.
Please enter your password followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba Gladys
Thank you.
aweze kushika simu yetu ili tuone kama wataweza kupatana.
Hello.
Gladys,
Yes.
habari ya leo?
Poa.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Kuna jamaa ametutumia SMS anasema kuna vile mlikosana kidogo na alikuwa naomba kama tunaweza msaidia uweze kurejea nyumbani. Huyo anaitwa Festus.
Anaitwa nani?
Unamfahamu eh?
Yeah.
Yeah, unajua ametuambia tu ni ati ni mandugu zako walikushawishi uondoke nyumbani, na anasema wakati huo pia alikuwa amepoteza kazi. Sasa sijui kama ametudanganya ama kuna kitu kingine ilitokea.
Okay, hii haiwezi kuwa sababu ya kunifanya mimi nitoke kwake. Hata yeye anatambua.
Ah, kwa hivyo kulikuwa na sababu nyingine?
Yeah.
Ni nini ilitokea?
Yeye ni mtu sana anapenda wanadada.
Ah, ni mwanyaji. Anapenda wanawake sana.
Okay, sijai mfumania. Lakini tulikuwa tunatumia same phone. Alafu sasa yeye most of the time usiku katikati anaondoka nje. Anaenda
ongea nao.
Anaongea na wao. Alafu sasa akirudi hata avuti hizo message. Yaani mimi na share na yeye simu moja.
Oh, anasahau kuvuta message.
Sijui kama anasahau ama anafanya makusudi.
Sasa
si alafu si mara ya kwanza nikamuonya. Mimi nikamwambia kama ni hizo tabia basi. Wewe uchague basi, kama mimi umechoka na mimi uniambie. Mimi nilimuonya mara mingi.
Ulimuonya mara nne.
Sasa nikaona abadiliki. Nikaona abadiliki mara na messages kwenye simu. Alafu messages zikitumwa, alafu mimi nazipata nikizisoma nikijibu. Haya, yeye anakuja saa zingine akiwa ameelewa ananiambia wewe ona unanikataza nisiongee na wanawake wengine. Unaona? Anaanza kunifuruga akiwa amelewa. Na mimi nikaona mimi bado mdogo, sitaki stress sana. Yeye mwenyewe tuna stress ya kimaisha, mara na kazi. Na bado anataka kuniongezea stress zingine za wanawake.
Hapo na alifanya makosa. Fanya makosa.
Alafu pia hao wanawake wake wananitusi mimi.
Wanakutusi.
Wananiuliza sasa wewe ulikuja kutafuta nini Ukambani kutoka Kisii kote huku Ukambani? Wakisii walikukosa.
Kwani Gladys wewe unatoka pande gani?
Mimi natoka Kisii.
Oh, toka pande za Kisii. Kwa hivyo hawa wasichana wako wanakuuliza ati umekuja kufanya nini Ukambani?
Yeah. Yeah.
We? Festus.
Yes, bwana Gidi.
Mbona umenyonga sauti? Ongea kwa sauti ndugu yangu bana. Nilikwambia uniambie mambo yote, usinifiche. Eh?
We?
Sasa ona Glado anasema shida yako ilikuwa ni wanawake. Si mambo unatuambia ati kukosa kazi.
Lakini ilikuwa tu
Wewe yaani unajua vizuri sana mnapitia hali ngumu kimaisha. Mwanamke labda ndio ana provide wakati huu ambapo hauna kazi. Na wewe kwa hiyo mix bado kuna wanawake wengine jamani. Hapo si ulikosea Gladys sana.
Nilimkosea lakini nilimwomba msamaha. Hata kabla hajaondoka nilimwambia nisamehe, nitabadilisha, na wakati nilimwambia hivyo sasa ndio kesho yake aliondoka.
Na kwa nini wakati nilikuwa nakuuliza uniambie mambo yote usinifiche, wewe unaniambia tu oh, huyu mwanamke aliniacha kwa sababu sina kazi. Kumbe wewe ni mwanyaji.
Lakini sijaipatana na wao, ilikuwa tu ile kuzungumza na wao. Saa zingine wao ndio wanachokoza, ndio niweze kupatana na yeye.
Hakuna. Hiyo bado ni udanganyifu. Mbona mnafikiria kupatikana kwa kitanda ndio sasa udanganyifu? Hata hiyo kuongeaongea na wanawake bado ni udanganyifu.
Si kuongea na wanawake si vibaya.
Hiyo bado ni
Yaani yeye unaweza ongea na msichana na umwambie unampenda, baby, babe, yaani na maneno yale matamu unaweza mwambia bibi yako.
Anaita hao wanawake babe.
Na anawatumia message za kuwatongoza.
Hey, Ma emoji za love love.
Hapana.
Anawaambia hadi anawaambia you can call me anytime you want. Anawanini.
Hey.
Nikishaandika message nikiwa on, baadaye napata ameandika message zingine. Nikiblock ana unblock.
We.
You can call me anytime you want.
We.
Nako kwa ndoa.
You are free.
You are free.
So mimi nikajiona labda mimi sina dhamani hapo, nikaona sitaki stress.
Hey.
Ulikuwa Bwana Gidi, si kwamba ati hakuwa na dhamani, nilikuwa nampenda na anajua.
No, Festus, wewe ulifanya makosa sana.
Kwa hivyo
Ulifanya makosa sana. Hebu ongea na Gladys umwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
sasa Gladi.
Yaani tutembee na yeye, tuko na yeye, mimi na yeye tunatembea. Alafu mwanadada anamshika hivi. Sio na nikimuuliza na huyo mbona akufanyie kitendo hicho? Ati wewe achana na huyo, hayuko sawa. Sasa yuko sawa na anaona tu ako na mimi. Tunatembea, tunaenda maybe kununua kitu. Anapata mwanamke anamuita, anamshika sijui vipi.
We.
Aya, Festus ongea na Gladys.
Okay, Gladi. Hello. Hello.
Sema Festus, mi Festus kusema ukweli, mimi nimekublock WhatsApp, nimefanya hivyo makusudi, yani sitaki stress. Hata naona una post sijui nini. Sasa nikuache wewe ufanye mambo yako, mimi niache tu nitulie.
Najua nimefanya mambo mengi mbaya. Hello.
Yaani unanipiga mimi, wewe umezoea kunipiga mimi si mara moja si mara ya pili. Unajua tu kile ulifanya.
Ndio nakwambia.
Ama sasa wewe unaenda mtandaoni. Haya basi.
Ndio nasema hiyo yote nitarekebisha na sitarudia tena. Nilikuwa tunaomba tu nimesononeka.
Sasa utarekebisha Festus, hata kwa Facebook yako umempost Felista na ukampiga picha ni profile yako.
We.
Yaani wewe ujielewi.
Sijui nani alifanya hivyo, nakwambia ilikuwa imeakili.
Mara sijui ni huyo msichana sijui ni wa kwenu, huyo msichana sijui ni wa kwenu anaitwa nani huyu? Sijui ni mgani huyo Mkamba huyo. Sasa kama umemwona yeye ni wa muhimu, pia yeye wewe hata hujitambui ni nani unampenda nani unamtaka.
We.
Yaani maisha wewe unafikiria maisha tu iko hivyo hivyo, kama huwezi endelea. Lazima kama umeoa ujue tu umeoa, una mke. Afu uendelee na maisha. Hata useme si kazi si shida. Lakini kama huja settle, fikirie like kitu unafaa kufanya duniani.
Yes.
Yaani wewe unajichanganya.
Sasa
Lakini wewe mimi niache tu, mimi niache tu.
nakwambia hiyo yote nitarekebisha. Eh? Tafadhali.
Awe rekebisha, lakini niache tu tafadhali. Mimi nitulie, mimi niko kwetu. Ushai kuja kwetu, unajua kwetu?
Ah, basi ndio unajua kwetu.
Haujui kwetu, si ndio? Haya, wewe uliona tu mwanamke tu ni wakuja tu mimi pia mtoto wa watu.
Lakini sikulikuwa na hiyo mipango. Najua sasa ndio nakuuliza kama unaweza nipatia muda nijipange, alafu tuweze kukuja huko kwenu tunisamee, tukuje tuongee, turudiane.
Sasa niache tu.
Eh?
Wewe fanya mambo yako tafadhali.
Tafadhali tu nakuomba.
Niache tu roho safi. Sina ubaya na wewe kabisa.
Ndio nakuomba tu tafadhali. Nipatie tu last chance.
Niache tu nitulie. Sasa gani nimekupa mara mingi.
Nipatie tu chance ya mwisho.
Okay, maybe mimi si mwema kwako, maybe mimi si kwa type yako.
Eh?
Sasa maybe mimi si kwa type yako.
Awe ni type yangu.
Mbona una force things?
Hata unajua tu venye nilikuwa nakupenda tu na wewe tafadhali.
Sasa unanipenda nini na unanifanyia mambo mengine makusudi? Yaani hadharani mimi naona.
Sitawahi rudia na nakwambia tu kweli.
Kwa hiyo unafikiria mtu kuwa single kuwa peke yake ni shida?
Nitarekebisha kabisa.
Si shida.
Kwangu ni shida.
Yaani amani, bora mtu awe na amani.
Kwangu ni
Mimi bora nina amani yangu, mimi sina shida yoyote. Kwa kama unaona tu raha ya dunia unasikia raha ya dunia unaisikia ni tamu kwako.
sasa naona
Haya. Endelea na raha yako. Mimi nimekupa yaani hiyo chance yote, wewe fanya raha zako kwako. Ukiona leo ubadilishe huyu, kesho huyu, kesho huyu.
tafadhali
Yaani wewe unaniaibisha hata Facebook, yaani mtandao kila sehemu wewe.
naomba tu.
Alafu mimi nijiite mimi mke wako.
Ndio nakwambia sitarudia, hiyo nisharekebisha. Kwa hiyo muda tumekuwa pamoja nimerekebisha.
Ah, hapana Festus.
We Bwana Festus.
Yes.
We kwanza hata nimeshinda hata vile nikutetee kwa sababu ulinidanganya huku niambie ukweli wa mambo. Kuna mambo mengi ambayo Gladys anaeleza saa hii ambayo sikuwa nimesikia. Eh? Wewe shida yako ni mambo ya wanawake, haikuwa mambo ya kazi. Kwa sababu huyu ni mke ambaye hata akizungumza naongea alikuwa nakupenda. Lakini wewe ukaanza kuingilia mambo ya wanawake. Ndio imeleta hii shida yote. Kwa hivyo mimi nakuachia kwa mikono ya ulimwengu. Eh?
Tafadhali tu mshawishi tu aweze kunisamehe.
Hapana, ungeniambia kulikuwa na hii shida ya wanawake, mimi ningejua vile nakutetea. Lakini saa hii utajitetea kivyako. Wewe uliniambia ilikuwa ni mambo ya kukosa kazi. Nikakuonea huruma, karibu hata nitoe machozi. Nikimagine ni ndugu yangu amepoteza kazi, mke akamwacha. Kumbe ni mambo ya wanawake Na kupiga bibi.
na kupiga bibi.
Na Facebook pia umeweka picha ya huyo sijui anaitwa nani Gladys, huyo msichana.
Anaitwa Felista, maana anafanya kazi na yeye.
Ameweka picha ya Felistas. Nimesikia pia kuna Ha?
Rafiki yangu.
Rafiki yako
Rafiki yako unamkumbatia ukimpige picha pamoja basi muoe mkae na yeye.
Rafiki yako unaweka picha yake kwa nini? Kwa profile.
Profile.
Mwanamke kwanza.
Sitarudia tena bwana Gidi, nimemwambia hivyo.
Festus, wewe kusaidia imekuwa ngumu ndugu yangu bana. Wewe kukutetea itabidi upatie Gladys muda.
Sasa Kumeendaje na huyo mwanadada wa Ukambani hiyo umemposti eh?
Huyo ni mwingine tena ama ni huyo nani?
Felista.
Felistas.
Eh, ni anamjua wa kwao. Felista ni wa kazini, huyo mwingine amemposti ni wa kwao.
Oh, huyo ni wa kwao.
Eh.
Huyo ndio alijiposti, ni akaunti yangu imehakiwa bwana Gidi.
Sasa kwani kumeendaje maana umemposti? Mimi yani sitaki hizo aibu ndogo ndogo jamani, hata ni familia yangu watanichukuliaje, watanionaje? Mimi sijiforce kwa mtu yoyote. Eh, hiyo ni aibu kubwa hiyo. Ati sasa mimi nijiite mimi mke wako. Saaje? Wewe ushaniona mimi nikiposti mwanaume yoyote mahali popote?
Tena
Yaani sina haja.
sijawahi ona.
Mimi najielewa.
Haya, nataka tu
Maybe ninaona mimi sina dhamani. Okay, mi sasa mi hata usiwekee lawama familia yangu. Yaani hao mimi ndo natambua kile ninachokifanya.
Okay, kwa hivyo
Wao hawawezi niambia eti wachana na mtu fulani, maana mimi niko na mtoto na wewe.
Kwa hivyo utakuja.
Hawezi anza kuniambia wewe toka kwa ndoa yako. Hao walikuwa na walinionea huruma na yale niliyowaambia, unaona? Wao wanaendelea na maisha yao. Ndugu zangu walinionea huruma, wakaniambia kama unasumbuka mtoto wetu, wewe ondoka hapo usije ukaumia, unaona? So usije ukasema au walikutoa hapo. Kwa hebu ufikirie, ingekuwa ni yako.
Okay, kwa hivyo Gladys, msimamo wako ya mwisho ni gani tukimalizia?
Mimi niachane tu, yeye ajishughulishe na maisha yake.
Okay. Haya, Festus. Festus.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Sasa Gladys,
Yeah?
napenda kukuambia nakupatia tu muda ufikirie, uweze kunisamehe na mimi nijipange, tukuje huko nyumbani, tukuje tuongee, tumalize hii mambo, turudiane, tuishi vizuri.
Yeah. Ah, mimi nilishakusamea kitambo sana.
Nakupenda sana, kwa hivyo uweze tu kunisamehe na urudi.
Mimi nishakusamea sana.
Utarudi.
Haya, Gladys, maneno ya mwisho?
Mimi sasa kusema kweli, mimi nishakusamea kitambo, ndio maana mimi nimetulia kwetu. Yaani mimi na amani yangu yote. Ukiniona hivi mimi niko na amani yangu yote. Mtoto wako wewe awe mkubwa, wewe unaweza muona, unaweza mprovidea. Mimi sijakukataza kuhusu mtoto wako eh? Lakini wewe kuwa na maisha yako na ya wewe ndio sasa utaona urekebishe kivyako, lakini mimi sioni kurudiana na wewe.
Okay.
Eh, mimi acha nikae maisha yangu.
Haya, asante sana Gladys kwa kuongea na Patanisho Radio Jambo eh? Na pole sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Haya, asante.
Bwana Festus, itabidi sasa ungojee wana jambo kupatia ushauri eh? Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Hii ndio wanasema mziba kufanya nini?
Wa kujitakia.
Wa kujitakia. Haya, kwa mengi zaidi tupatie hawa wanandoa ushauri baada ya habari za saa 3.